Ya kanisa, siku wa bure umetuita jioni ya leo Masia, umetuwezesha tukaacha vyote tuje mbele zako. Na wewe kama baba unapoita wana, kuna jambo ambao unaelezea wana, ndio kwa maana tuko hapa sote. Tazama baba aliyefika hapa, mama kafika hapa, kijana kafika hapa, mtoto kafika hapa, ili hakika umrehemu kama vile ule mjane ulimrehemu na akamtamkia maneno na hakika akafarijika. Nasi hapa Masia utufariji kupitia neno lako Mwokozi. Baba wa kanisa, onekana mara tena kwa jioni ya leo. Neno ni lako na mtumishi ni wako. Onekana kwa jioni ya leo mfalme, ili hakika Mwokozi ujalie mnenaji neema yako, umpake mafuta mabichi Papa, ili neno la jioni ya leo lijenge mtu mmoja, ili hakika mara tena mfalme za vyote aliyefika hapa akiwa mgonjwa, kupitia hii neno apokee uponyaji. Aliyefika hapa Mwokozi akiwa na manunguniko, atoke hapa Masia amefarijika. Yesu Kristo onekana, Mungu mwema onekana mara tena. Neno lako linaponya, linafariji, pia neno lako Mwokozi ni uzima. Asante kwa kuwa utayafanya hivi. Kila nguvu za giza, mamlaka ya shetani yote yashindwe, visukumizi vishindwe, mapuzi zishindwe. Yesu Kristo onekana mara tena. Sikio la tatu tukope, ili hakika kiroho tusikie Masia.
Sifa kwako Bwana, sifa kwako Yesu, sifa kwako, sifa kwako.
Haleluya Mwokozi, haleluya Mungu asiyeshindwa. Onekana kwa jioni ya leo Papa, onekana mfalme wa falme.
Haleluya,
Na tariki ya leo julikana ya kwamba Mungu wa yote ndiye Mungu. Asante kwa yote, ndio kwa maana Mwokozi tunashangilia mara tena utukufu wako, wema wako na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
haleluya. Nawatakieni ninyi nyote jioni njema na Mungu awabariki. Somo letu linaendelea. Somo letu tuko tunazungumza kurejeshewa yaliyoliwa na nzige na maadui ni kwa rehema za Mungu peke yake, na hiyo inatupeleka kuzungumza zaidi juu ya huruma za Mungu. Na jana nimezungumza huruma maana yake ni, lakini anza huruma za Mungu, na tutaendelea na tuimalizie ile nukta juu ya huruma za Mungu kusudi tupate kuanza nukta ya kufuata ambayo itazungumza juu ya msingi wa huruma za Mungu. Tusome Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Tuone aya ya pili, tunaweza kufika aya ya 6. Zaburi ya 103 tunasoma aya ya pili tunafika, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Ni neno la Mungu, lipokee na ulishangilie. Mungu awabariki. Jana nimeanza kuzungumza juu ya huruma za Mungu, na nifanye ufupi kidogo niseme, jana nimewaambia huruma za Mungu ni msemo unaotumika kumaanisha msamaha wa Mungu, kumaanisha za Mungu ambapo viumbe wake hasa wanadamu licha ya makosa yao na dhambi zao. Nimewaambia jana huruma za Mungu ni dhihirisho la moyo wa Mungu wa kututendea kadiri, hapana, wa kutokututendea kadiri ya makosa yetu, bali kutusamehe, kuturehemu, kututunza na kutupatia neema hata ile ambayo hatukuwa tunaistahili. Hiyo ndiyo huruma za Mungu. Jana nikaendelea nikawaonyesha kwamba ipo maana ya huruma za Mungu kwa ndani, na ni pale tulimalizia jana kwa nukta ya kwanza, nikasema maana ya huruma za Mungu kwa ndani, cha kwanza ni msamaha. Bwana sifiwe. Ni msamaha. Msamaha wa Mungu yeye ni kutusamehe dhambi zetu na moyo wa huruma, ni kutokututenda sawasawa na dhambi zetu. Na jana tulisema kama Mungu angetazama ubaya wetu, ni nani angesimama? Kama Mungu angetutrete sawasawa na tabia zetu, hakuna mwenye anaweza kusimama. Nikukumbushe, nikuambie, Mungu hakujibiagi sawasawa na ile maombi uliyoyaomba. Mungu hakulindagi sababu kabla. Yeye anatulinda kwa huruma zake. Yeye anatuchunga kwa huruma zake. Angalia hata wewe mwenyewe, kuna muhula unafikaga, nguvu zako za kiroho zinashuka. Ni kweli ni uongo? Una retrograde. Hata wewe mwenyewe unajihisi, unasikia maraba hizi, kama ni mimi, kama ni nani. Hata hiyo Mungu anakupa neema ya kulala na kuamka. Hata kuna Mungu anakujibu. Na ukiangalia wewe mwenyewe unajiuliza, kama Mungu alinipa hii, kama kustahili, mbona ya Mungu huruma? Amina. Sasa maisha kula unavaa, hata unachuruza na ni siku ya kwaya. Inasema mbona unauzisha siku ya maombi, unauzisha siku ya ibada, unakula wengine wako mfungo baba naomba. Tuko tunaomba ulinzi, tuko tunaacha chakula, njoo tufunge nguvu za giza juu ya siku ziko mbele yetu. Juu mfanye angalisho. Aba bagira bako wanatuua pole pole. Niliwaambiaga wewe usikuwe unasemea kwa mikrofoni, usikuwe unasema mikrofoni batakuua. Mimi ya Mungu hawezi. Bakiniua Mungu anaweza omba. Mnajua vile? Me hamjui kama waliua watu wengi juzi kule Muko. Sasa tuko tunawaambia tuombe Mungu juu ya siku mbaya ziko mbele yetu. Mungu atupe ushindi. Na wengine wanakula, mesi tuko tunaomba. Na kwa Mungu anawahurumia na walinda. Lakini wao hawakufanya nini? Hawakufunga. Sasa tulikuwa tunaomba mpaka tumbo zinatuenda kumgongo. Banalala na wanaamuka. Ni kwa huruma za Mungu. Mseme amina. Mimi nasema mseme amina. Cha pili, huruma za Mungu kwa mafao ya undani ni upendo usio na masharti yoyote. Pale ndio tulikuwa jana, ndio tulimalizia. Ni upendo usiokuwa na sharti yoyote. Mungu huwapenda viumbe vyake bila kujali makosa yao. Ushangae nikwambie vile. Anatupenda bila kujali makosa yetu. Sasa mimi nasoma Biblia. Biblia neno la Mungu inasema hivi, huyu mwandishi wa Zaburi ya 103, yeye anakuwa na esprit ya reconnaissance.
Shemasi haikuwa anaangalia nje kuona wenye wako nje.
Yeye anatuangalia na macho ya pekee. Na huyu mwandishi anakumbuka, anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilitukuze jina lako. Nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Cha kwanza anasema, kwa maana akusamehe maovu yako yote. Hakusamehe maovu tu, akuponya na magonjwa yako yote. Akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi.
Haleluya! Akutia taji ya fadhili na rehema, ashibisha mema uzee wako na ujana wako unarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Jina lake libarikiwe. Sikia, kitu iliyobariki moyo wangu ndiyo hii. Ni kwa sababu Mungu hatutrete sawasawa na vile sisi wenyewe tunakuwa, lakini anatutrete sawasawa na macho yake, anatutrete sawasawa na moyo yake ya kimungu, anatutrete sawasawa na moyo yake ya upendo ambao anatupenda bila shaka. Upendo bila condition. Haleluya! Upendo bila condition. Niliwaambia jana, wale yatima unasaidiaga juu ni badamu yako, ile haiko upendo. Ule mjane mwenye unahudumiaga wa mjamaa lako juu ni wa jamaa lako, ile haiko upendo. Inaomba utambuke mipaka, uwasaidie hata usiowajua, uwahurumie hata usiowajua, uwape chakula hata maadui, uwape chakula hata wale walikuwa juzi na jana, uwape chakula hata wale waliuaga watoto yako, uwaombee hata wale wenye hawakuombeaje, uwaombee hata wale wenye walikukwaza juzi na jana. Ile ndio upendo yenye haidai faida yoyote. Na niliwaambia jana, mnawaza madepite wanatupatiaga franga kwa sababu wanatupenda. Hawatupatie franga juu wanatupenda. Mimi najua watakuwa sikia siku moja hii mahubiri yangu. Hawatupatiagi franga juu wanatupenda. Wanatupatia franga zao juu wanatufuata hapo masauti waende bungeni. Na sasa wanafika bungeni hawaendi zaidi kwa ajili yetu. Ni wachache wanaenda kwa ajili yetu. Kwanza nasijui kama tuna wale wachache. Wanaenda juu ya jamaa zao, wanaenda juu ya ndugu zao, wanaenda juu ya marafiki zao. Amen. Ninasema amen. Yupo mmoja tu anayetupenda bila kutazamia chochote, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna mwenye anakupatiaga juu anajua na wewe kesho utampatia. Na kuna mwenye anakupatia juu na wewe ulimpatiaga siku moja. Na anakupatia juu ulipatia watoto yake. Na anakupatia juu anajua una uwezo, ipo siku nyingine moja atakukopesha na wewe unamkopesha. Na unawaza na hampendani. Hiyo ni upendo ya faida. Mama Furaha anacheka. Inganyanganya. Lakini Mungu wetu asifiwe kwa sababu yeye alitupenda upendo usiodai faida yoyote. Anatujali hata makosa yetu, anatujali. Anatuangalia na macho ya huruma na macho ya rehema. Cha tatu, huruma za Mungu kwa mafasilio ya ndani ni rehema na neema. Rehema na neema. Maana yake kusema nini? Mungu huwasaidia watu kwa neema yake hata wakati hawana uwezo wa kujisaidia. Hata Mungu hawatazamii hapo, anaona huyu mtu yuko en dessous de zero. Ndio mbale ndio Mungu anapendaga kusaidia. Ni kwa neema na rehema. En dessous de zero. Amen. Mimi nasema amen. Mungu hayakusaidiaga namna ile. Mbona mnapunguza masauti? Mungu hayawasaidiaga namna ile. Anawasaidia. Mimi nasema hivi, rehema na neema maana yake Mungu huwasaidia watu kwa neema yake hata wakati hawana uwezo wa kujisaidia. Wako chini ya zero, wako chini ya sufuri. Mimi Mungu anawaangalia na macho hivi. Nasema mimi nakuhurumia. Haleluya. Jina lake libarikiwe. Mimi nataka nimalize hii sentensi kusudi nipate mara moja kuanza sehemu ya pili. Sentensi itasema nini? Huruma za Mungu ni upendo na msamaha mkuu wa Mungu kwa wanadamu, unaodhihirika katika neema, unaodhihirika katika msamaha, unaodhihirika katika ulinzi, unaodhihirika katika fadhili mbalimbali maishani. Mungu awabariki. Twende sehemu ya pili, tuangalie sasa ni nini iliyo msingi wa huruma za Mungu. Ni nini iliyo msingi wa huruma za Mungu? Huruma hizi ambazo Mungu anatuwekea, msingi wake unapatikana wapi? Acha nikwambie hivi, msingi wa huruma za Mungu ni swali la kiroho ambalo linagusa Ya Mungu mwenyewe. En d'autres termes, Mungu ni huruma. Kama Mungu anahurumiaga, haiko kwa sababu alijifunza ile kwa mtu fulani. Mnaelewa pale? Haiko kwa sababu yuko mtu alimfunza akamwambia ukuwe unahurumia. Sawa hivi mimi niko nawafundisha muwe na huruma. Hakuna aliyefundisha Mungu uwe na huruma. Lakini huruma ni swala la kiroho ambalo Mungu mwenyewe ni asili yake. Asili yake ndio kusema nini? Ni origine yake. Maana yake Mungu mwenyewe égale huruma. Kama Mungu anahurumiaga ni kwa sababu yeye mwenyewe ni huruma. En d'autres termes, anajaa huruma na neema na fadhili vinajaa ndani mwake. Hata ahurumie bairekonesa haisababishagi asihurumie tena mwingine kesho, kwa sababu yeye mwenyewe ni huruma. Mungu hana ile langage yenye wanadamu wanakuaga nayo. Wanasema yatima wa mwisho ndio alitumaga mayatima zingine wasiendelee kusaidiwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha huko yatima mwenye alivunjaga, mwenye alimsaidiaga moyo, ile ikasababisha akatoka ingravala, ukamsaidia, umemsaidia akakutukana siku nyingine, akakudharau siku nyingine, anasahau mema uliyomtendea. Kwa sababu wewe ni mwanadamu, ajili ya ule mayatima wote wenye wako nyuma wanafanya nini? Wanapoteza privilege, hawatasaidiwaga tena. Lakini Mungu yeye hatasaidie huyu asimwambie wewe njoo baba, haitatuma sisaidie mwingine kesho, haitatuma sihurumie mwingine kesho, haitatuma sihurumie mwingine kesho yake, kwa sababu asili yake yeye mwenyewe ni huruma. Amen. Hata wewe unayenitazama na unayenisikiliza, ipo siku Mungu alikuonyeshaga huruma zake. Matendo yenye ulitenda nyuma ya zile huruma za Mungu haikulingana na sawasawa yenye Mungu alikuhurumia. Lakini hata hivyo angalia anakuweka. Hata hivyo yeye angalia anakujali. Mbona mnanyamaza? Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya Mungu ni huruma. Yeye mwenyewe égale huruma. Mungu awabariki. Msingi wa huruma za Mungu ni upendo wa kweli usio na masharti kwa viumbe vyake. Maana yake ni kusema nini? Upendo ule ambao Mungu anatuwekea ndani unaitwaga upendo wa agape. Upendo wa agape ni upendo ambao inapokea mtu jinsi alivyo. Bwana mseme amen. Mungu anakupenda tu jinsi uko mdhaifu, anakupenda. Unajazwa roho, anakupenda. Mvuguvugu, anakupenda. Unapungukiwa, anakupenda. Unapanda, anakupenda. Na niliwaambia jana, kwa sababu gani? Hakuhukumu kwa sababu anakutarajishia kitu kingine pale mbele. Haleluya. Ile upendo ya Mungu inakuweka katika yale madhaifu yako. Sio kwamba Mungu amekuhurumia katika madhaifu ubakie mdhaifu, lakini ili kwamba usife ukali mdhaifu, siku moja ufikie nguvu. Anakukonsidere na kukupenda hata una dhambi, sio kwa sababu anapenda dhambi yako, sio kwa sababu anapenda uendelee kuwa mwenye dhambi, lakini zile huruma zake ili kwamba zikufikishe kwa siku ya kuungama, ili kwamba zikufikishe kwa siku ya toba, ili kwamba zikufikishe kwa siku yenye jinsi anataka wewe uwe. Haleluya! Ile ndio upendo ya agape. Ni upendo ambayo inatupenda tu jinsi ulivyo. Uko mwenye dhambi, inakupenda. En d'autres termes, ni upendo isiyodai faida yoyote. Niingie katika mafundisho ya makuple. Ndiyo maana katika ndoa mkiwa tu na upendo wa eros, upendo ya ndoa, ndoa yenu inaweza kuvunjika. Kwa sababu eros, ule upendo wa eros inatumika na mambo inayoonekana na inayoguswa, lakini iliyo mazuri tena ya kuvutia tena ya kupendeza. Inamaanisha nini? Kama bwana anafanya isiyovutia mke na mke akifanya isiyovutia mume, upendo ya eros inafanya nini? Inapunguka. Ndio upendo ya ndoa. Katika mafundisho ya ndoa tunafundisha wa baba na wa mama kwamba tutaenda pia na upendo wa agapeo. Upendo wa agapeo ni upendo wa kimungu. Upendo wa kimungu ni upendo unayotupenda jinsi tulivyo. Alitupenda na tungali wenye dhambi.
Hatupendi kwa sababu mimi naanza hubiri. Alinipenda kabla sijaanza hubiri. Haleluya. Ile mafundisho mndoa inataka kusema nini? Mke wako ulimpenda iko mwekunda, lakini ipo siku magonjwa itamfanya mweusi. Upendo ya Eros inapaswa kushuka, lakini agape inafanya relief. Unampenda tu jinsi alivyo. Ulimpendaga kwabo iko na mistasha, iko sijui wa kuangana namna gani, na inafika kwenye atafanya aksida, na sana fanya aksida, makovu inaingia kusura. Unasikia Eros ilikupendaka juu ulikuwa na pua ya kunyoroka, na aksida imeitia kokovu. Agapeo inafunika ile kovu, unanipenda tu jinsi nilivyo. Asifiwe Mungu Baba anayetuhurumia kwa upendo wa agapeo. Sifa kwa Mungu. Niliona sawa kuna mgonjwa aliingia pastor, haukuona?
Ndio kazi ya mashemasi na ndio kazi yetu sisi kuwa macho na kuelewa, kuona kila kitu na kufikiri namna ya kuibeba. Na kuona kama ni mgonjwa mwenyewe.
Bwana bariki nawe pamoja na ninyi. Huruma za Mungu inatokana na asili yake ya upendo. Katika maandiko matakatifu hiyo yenyewe inatuambia kwamba Mungu ni upendo. Tuisome katika Yohana wa kwanza sura 4, tunaweza kuona na ule mstari wake wa 8, tunaweza fika mstari wa 10. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Inasema nini? Yohana wa ngapi? Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa mshangae niko kwa Ibrania. Sura 4 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mbona mseme amina? Narudia. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Ni neno la Mungu. Amina. Mungu ni upendo. Mimi nasema tena, Mungu ni upendo. Na sio sisi tumempenda, lakini yeye ndiye ametupenda. Jina lake libarikiwe. Mnaelewa hamuelewi? Mbona hamzungumzi? Mnaelewa hamuelewi? Haya. Nini kitu cha pili ambacho ni msingi wa huruma za Mungu kwetu sisi? Jambo la pili ambalo ni msingi ambalo linasababishaga Mungu atuhurumie ni sababu ya uhusiano na viumbe. Amen. Sababu yeye ni muumbaji na uhusiano alio nao sisi na viumbe. Ninarudia nyuma kidogo. Asili ya Mungu kuhurumia ni kwa sababu yeye ndio alituumba. Mbona niko naona saa mnipi masikio zaidi leo? Mungu anakuhurumiaga juu yeye ndio alikuumba. Buli mwana harenga wana chiruguri. Haya. Hamkumbuki yule mama wanasema hivi, oh, huyu mtoto mwenye alikufa njoo wake na mwenye iko hai njoo wake. Wa mwenye alikufa anasema bongo wa huyu mtoto njoo wake. Sulemani Mungu anampa hekima, anamwambia hivi, kama ule ni wako na wewe ni wako, hakuna problem. Basi wewe kamata upande wa miguu na mwenzako akamate upande wa kichwa, muniletee kisu. Kwa vile ni wenu ninyi wote, hakuna problem. Leo tutamgabula hapo sehemu mbili, wewe utabeba kipande na mwenzako atabeba kipande. So mama zetu wametuumba, haleluya, wametuzaa, wametuleta duniani. Huyu Kumuumba akasema, wow, umkate wa ego, umkate wa ego, haijalishi ngambo utanipa. Sijui kama Sulemani hakumuuliza unapenda ngambo ya kichwa au unapenda ngambo ya miguu. Mimi nawaza huyu mama alimwambia nafasi unapenda na njoo nipatie, hakumzaa. Na hiyo imesababisha amhurumii. Kwa sababu gani hamhurumii? Hakumubeba miezi 9. Mikero haikufanya namna gani? Kazi ya Mungu kuinama. Mnajua alipoumba viumbe vingine vyote alikuwa anasema na vinatokea. Alipoumba Mwira akasema na roho yake kwanza, tumfanye mtu, tena akasema kwa mfano wetu, ili atawale hivi viumbe vyote tulivyoviumba. Bwana sifiwe. Isitoshe, nyuma ya kumuumba akainama, akampulizia pumzi ya uhai, akamupa sehemu ya kwake. Inamaanisha yule mtu anabeba sehemu ya Mungu, na vile anabeba sehemu ya Mungu, hakuna kwenye Mungu anaweza itika aone Mkristo anaangamia, aone mtu wake anaangamia juu ya vitu viwili. Yeye njo alituumba. Haleluya! Yeye ni baba yetu, na kwa vile ni baba anatuangalia na macho ya uzazi, anatuangalia na macho ya baba. Mpaka Biblia inaenda mbali, inasema mama anaweza sahau mtoto aliyemzaa, lakini Mungu hawezi kuwasahau. Niliwaza mtasema amina. Mama anaweza kusahau. Mimi nasikia sawa hivyo lime iko mingi kule hapo. Bangi tupunguzia kidogo. Bahati punguza kidogo tu. Mama anaweza balisha punguza. Kwa mwenye iko mule. Abo. Ichateo iko anaangalia, anachateo anafuata neno la Mungu. Kibaya hautamtoa. Alikuwa anainama mtelefoni ule mwenye iko mule. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Ni kweli mama anaweza kusahau mtoto aliyemzaa. Ndiyo. Ndiyo. Anaweza sahau mtoto aliyemzaa. Mama Winnie. Winnie iko humu. Nani tu mwenye iko humu? Kerene? Patrick? Mama Kituma. Nani wa kwako mwenye iko mhawe yuko hapa? Mama Tuma. Davi hakuya leo. Ya alipiga magoti pia alifunga jana, sio jana ndio alifunga hiyo siku. Mama Neli. Anto iko wapi? Lakini iko humu. Wewe unawaza wakipiga bombe hapa hautatafutia njia. Sauti utakuwa kwa mafichoni ndio utakumbuka niliacha mtoto kitandani. Mimi napana mfano ya Mungu. Mimi napana mfano ya Mungu. Niko na justifie juu Biblia inasema mama anaweza kusahau mtoto aliyemzaa, anaweza kushindwa kumhurumia, lakini mimi Mungu siwezi kuwahurumia kwa sababu nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Wapendwa katika Yesu, uliza madame hapa. Ndugu zetu wengi walikuwa wanaacha watoto. Ile periode ya vita ya Mdundo, ile periode ya vita ya SND, banapiga masasi, banakimbia. Kuko wengi walikuwa banalia sana, ingia mkichaka ndio anaanza kumbuka fulani iko wapi, fulani iko wapi. Hata mtoto wa nyonyaye anakimbia anamwacha. Niliona na macho yangu. Lakini huyu aliyetuumba anatuhurumiaga kwa sababu tunaluma ndani ya moyo wake. Haleluya. Kwa sababu yeye anakumbukaga jinsi alitumika ndio sisi tutokee. Oro viumbe vingine alisema vikatokea, lakini sisi aliinama akafinyanga udongo akaipulizia pumzi ya uhai. Kwa nini Mungu hapendage kanisa liangamie? Kwa sababu ndilo linamrepresente hapa duniani. Haleluya! Sisi ndio makao yake hapa, na amelapa amesema, mtu atakugusa, amegusa mboni ya jicho lako. Hiyo ndiyo kiapo ya mwisho. Mchape makofi mseme amina. Ambia aliye pembeni usijiue. Hakuna hata siku moja mateso yetu Mungu ataitika ituue, jaribu zetu zituue, circumstances zetu zituue, na iwe crise na hatutakufa. Kwa sababu ndani ya damu yetu mna ile sauti ya mauti. Ndiposa kila kuhangaika tunasema mimi nakufa we, mimi na Kufa. Huruma za Mungu zinakufuata, huruma za Mungu zinakuhifadhi. Hauone wewe mwenyewe wakati magumu ulio nayo ilipoanza, anza kuhesabia ilipopiga hodi. Haukuwaza kama unaweza imaliza hapo mwezi, lakini leo miaka na miaka inaenda, leo miezi na miezi inaenda, na huko unaingia na unatoka, unalala na unaamuka. Uliwaza juzi na jana kwamba kama mtu hana franga hawezi kuishi, si ndio vile uliwaza? Uliwaza juzi na jana kama wenye habana franga wanaweza ishi aye mwa hii dunia, magonjwa itakuwa me huruma za Baba sasa ziliona hauna rufaranga zikasimamisha magonjwa. Ziliacheka ile periode uko unagonjwa, tulikuwa na faranga. Leo hauna faranga, zile huruma za Baba zimesimamisha magonjwa. Ndio maana uko unaanza mwezi inaishi, hakuna magonjwa. Unaianza inaishi, hakuna magonjwa. Unaianza inaishi, hakuna magonjwa. Kwa nini? Kwa huruma zake. Tuko wapi? Kwa nini Mungu anahurumiaka watu wake? Ni kwa sababu aliwaumba. Kwa sababu yeye ni muumbaji. Ule uhusiano wetu wa muumba na sisi viumbe inatufanya kwamba Mungu atukubali. Inafanya kwamba Mungu atuhurumie. Inafanya kwamba Mungu atujali. Ambia aliye pembeni, tosheka na neno lile, wewe ni kiumbe cha Mungu. Mbona mko wapole leo? Mwambie tosheka na lile, wewe ni kiumbe cha Mungu. Lakini na mimi niko mchokozi, unawaza ni waamini ndio wanaweza changamka mafungo. Si mafungo ni kurembua. Lakini eske nyinyi wote mko mnafunga, hakuna mebako banakula kidogo bananitrompea. Benye bako na himimba ya kidogo, kuna kwaka na himimba ya kidogo. Benye bako na nyibe muka na himimba ya kidogo, hakuna probleme tu. Mtoto asikufie mtumbo. Haiko vile mama safi, hakuna probleme. Mimi ni kujibulula bulula pole pole. Bwana Yesu awabariki. Na mimi nawaza kama c'est normal mwenyiko mafungo kuchangamka zaidi ya bako bawili. Mumoya mumoya. Bwana awabariki. Nirudi nyuma, tuko nukta inayosema msingi wa huruma za Mungu kwetu. Msingi yake ya kwanza ni upendo. Yeye mwenyewe ni upendo. Msingi ya pili ni uumbaji na uhusiano na viumbe. Kwa sababu yeye aliumba sisi, na ile inasababisha kuwe uhusiano wa ajabu. Kinachotuhusisha sisi na Mungu sio viwili, pumzi ya uhai. Ile nafsi ya uhai aliyotupa, ile pumzi aliyotupulizia, hii ndiyo imetufanya kwamba sisi tuwe nafsi iliyo hai. Haleluya! Hiyo ndiyo imetufanya kwamba sisi tuwe na uhusiano wa dhati, tuwe na uhusiano wa pekee, tuwe na uhusiano wa ajabu ambao inasababisha Mungu hawezi kutuachilia tukufe tu hivi hivi sababu nywengelele na halete intervention kutoka kwake. Haleluya. Ambia aliye pembeni, hauko kidudu kusudi bachaba kuue gizi na najisikia. Mbona umnipi masikio? Mwambie hauko kinywengelele hivi tuinakutana hivi na ikukanyaga. Hapana. Uko kiumbe cha ajabu. Mimi nawaambia hivi, hauko nguruwe kusudi magonjwa ikuingie tu hivi hivi na ikuue pale pale. Wewe ni kiumbe cha ajabu. Mbele ukufe inaomba mbingu zifanye kalkile. Ziangalie zilikuwekeaga miaka ngapi na siku ngapi. Mbona hamunipi masikio? Mpaka zinasema hata nywele za kichwa chetu, hesabu ya zile nywele ya vichwa vyetu inafanya nini? Inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. En d'autres termes, hata unywele wetu mmoja, uimagine nywele haiwezi fanya nini? Ipotee tu hivi hivi, na muumbaji hajui nywele ya Mwira inaenda wapi. Nani anaibeba? Anaibeba juu ya nini? Ataenda fanya mo nini? Aibebe wapi? Ni muumbaji. Uhusiano wake wa pekee kwetu sisi. Haleluya. Inatakiwa nisome maandiko matakatifu ili mupate kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura 8 mstari wa 32. Sisi viumbe vya pekee, ipo uhusiano ya ajabu yenye alitufanyia. Na maandiko inasema yeye walitufanyiaga lile jambo, hawezi nyamazia vingine hata viwe haya. Huruma zake zitatufuata.
Hakuna mwenye amefika. Umeachia mwalimu kusoma mwenyewe.
Warumi sura 8 na
Sura 8 mstari ya 32.
taisoma katika jina la ajabu la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema,
Amen.
yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Amina.
Amen.
Unaona wanakudanganya na unaitika. Ushangale na Jeremia.
Ninarudi na mimi katika usomi, sio kusema amesoma vibaya, lakini kwa usikivu mwema. Ninarudi tena katika jina la Yesu. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, nani yule? Mungu, ambaye hakufanyana nini? Simunipe na mimi masikio mtie moyo. Ambaye hakuachilia mwana wake yeye mwenyewe. Walikuwa wangapi? Alikuwa na wawili. Asante. Bali alimtoa kwa ajili yetu sisi. Tena wangapi? Sisi sote. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama ni muno wako. Huruma za Mungu ziko napenda nizijustifie. Mungu sasa tuangaliaka uhusiano yanakuaga nayo juu yetu. Akatuma mwana wake wa pekee. Hakumpatia ndege, hakumpatia nyama, hakumtoa juu ya mitoni. Mitoni nayo hamjui inamwabudu Mungu. Miti hamjui kama inamwabudu Mungu. Ndege hamjui kama wana sauti zao za kusifu Mungu asubuhi na za kusifu Mungu magharibi zikirudia katika chicha zao. Lakini hakumtoaga mwanawe juu ya hao, amemtoa mwanawe kwa ajili yetu, uhusiano alio nao. Sasa Biblia inajustify ule usemi, inasema hivi, atakosaje kutukirimia na mambo mengine pamoja na yeye? Huruma za Baba ziko justify, ziko justify. Inamaanisha nini? Nyuma ya wokovu ambao tulioupata, hatukuokoka tu twende mbinguni tu. Inaleta nyuma ulinzi, na inaleta ukingo, na inaleta amani, na inaleta salama, na inaleta uponyaji, na inaleta ndoa, na inaleta watoto, na inaleta chakula, na inaleta apeti, na inaleta du jour au jour. Hamkumbuke Zaburi yetu tulisema ujana wetu unarejezwa siku baada ya siku kama taa. Chapa makofi, sema amina. Mwenye ameokoka azeekake ovyo ovyo. Ameona vile? Amen. Mimi nasema ameona vile. Aone binti bako wanasema kwamba amekomala, amekomala, amekomala. Mesana olewa mbingu zinamrajenile tena. Tumwauli. Amen. Hamuyaona bachana bako na miaka 10 me banarajenile siku baada ya siku. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya Yesu Kristo ipo mambo mengine alitukirimia pamoja naye. Yesu hakukuyaga tu mikono mitupu hivi, hapana. Yesu alipokuja kuko mambo mengine yenye Baba alitukirimia pamoja na Yesu. Kukirimia maana yake kutupatia bila gharama. Kutupatia bila gharama. Nitingizie aliye pembeni mwambie uwe rekonesa juu ya huruma za Mungu. Uwe na moyo ya shukrani juu ya huruma za Mungu. Amen. Hamuyaonaga korale Neema Amani Makerubi Penueli? Mnavurugana mkorale, nyi peke hata mnaenda kunyuma na mnajiuliza maraba hii programu kama tutaimba nini dimanche. Me kwa huruma za Mungu sasa mnafika huko na mnaimba. Na mgeni mwaliingia anasema haleluya, ile ni korale ya nguvu. Ingia hayo mrepetition ndashaka. Hamjioni? Mimi nauliza hamjioni? Mrepetition maka nyi peke mnaharabana. Me kwa huruma za Mungu le dimanche mnasimama hapa mnaimba na tunasema haleluya. Me tuwaone sasa mrepetition.
Ni huruma za Mungu zinatufanyia mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema jina la Bwana libarikiwe. Unaweza enda kumsingi ya ngapi? Na mnijibii. Msingi ya ngapi? Msingi ya tatu. Msingi ya tatu ni haki na rehema kwa pamoja. Yote pamoja. Nafasi. Haki na rehema kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawa Mungu ni haki, huruma yake mara nyingi huwa kabla ya hukumu. Asili ya huruma za Mungu kwetu ni wapi? Kwa sababu yeye mnajaa neema na rehema. Inamaanisha nini? Mungu hawezi kufanya kosa na pale pale ghadhabu yake inamshikia. Mbele ya hukumu au rehema na neema zake zitangulia. Sasa ukineemeshwa unazipokea, unapona kama ndege mkono ya watu, nafsi yako inapona na wewe unakombolewa. Amen. Tusome Zaburi ya 100. Zaburi ya 103. Aya ya 13 mpaka ya 14. Karibu kwa usomi.
Zaburi ya 103,
Zaburi ya 103 aya ya 13 mpaka ya 14.
13 hadi 14, tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
Kwa ele bwana Pascal na mikrofoni. Soma tu.
kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Ndiyo. Oh, haleluya.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu
Umbo na kukumbuka.
na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Amina.
Rudia kwa usomi mzuri.
Tunaisoma tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Yo.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Na kukumbuka ya kuwa sisi
Amina.
msingi wa huruma za Mungu ni hapa ndiko unategemea. Bwana Yesu atusaidie. Kama Mungu wa mbinguni anatuhurumia, kama Mungu wa mbinguni anaturehemu, kwa sababu yeye ni Baba. Kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, vivyo hivyo ndivyo hawa wenye wanasimama na kwenda. Ni kwa sababu gani? Ni shemasi aliwaruhusu au ni kwa nini? Vivyo hivyo ndivyo Baba Mungu anavyotuhurumia sisi. Unaonaga mtoto anakufanyia makosa bongo kweli, na mroho wako unasema ndaua leo, ndaua leo, isikie kwenda utamuua huko kila unafurahi tu ndio unafanya ile madezo vile unabana baahidi kifo be hamtakufa, unafurahi na wewe ndio shida kamili. Wanasema alifanya hiki, Daniel alifanya hiki, sijui nani alifanya hiki, na mroho wako unasema maraba leo ndavunja, ndavunja, kweli ndavunja. Mesa unasukuma unairegle, inaenda na reglage tuko nakumbuka na meno iko kwa nini? Kwa sababu wewe ni baba, kwa sababu wewe ndio ulimfanyaga nini? Wewe ndio ulimzala. Biblia inasema kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo Mungu anavyotuhurumia. Kwa nini Mungu anakamata ile mfano? Mungu anatuhurumia zaidi ya jinsi baba zetu wanatuhurumia. Lakini kwa sababu Mungu analetaka mifano inayoeleweka na akili zetu. Anajua jinsi wazazi wanavyobeba watoto wao kwa rehema na huruma mioyoni mwao. Ndio maana anatuletea ile mfano. Lakini yeye ni zaidi ya baba zetu. Huruma zake ni zaidi za baba zetu. Juu kuko kwenye baba zetu wao wanatutumaga, Mungu anaona kwenye wanatutuma ni hatari.
Yule Mungu yeye anaona umemzaa, mimi unamtia au vinamhatarisha, vinamuua. Kwa huruma za yule baba zinamuokoa. Niliwaambia juzi, kuna wengine tunatuma mkushoto masomo ya kushoto, wengine masomo ya kulia, wengine kuvuka barabara 10, wengine kuvuka dodani sijui ngapi. Nani anawavukishaka magari? Nani anawaepusha ba motari? Huruma za baba. Mbona wewe ulibakia tu unatia mgulu kwingine nyumbani? Me baba yeye anawashindikiza na macho saba, inabasupervise kila kwa wanapita. Jina la Bwana libarikiwe. Ili neno liko linataka liwatie moyo katika vipindi vizito, katika mateso, katika njaa, katika shida, katika magonjwa. Usiogope, yuko mwenye anawahurumia. Hautakufa. Mimi nakwambia hautafanya nini? Oh, hii kati uliingia amo ni ya balozi, habaendeleaje humu, habainvestirage humu. Kuko macho inakusindikiza ya huruma. Njo kweli, ne vous en faites pas. Bibi ya Sadiki. Oh, mliuza nyumba fasi ya mbaya. Ah, ah. Pale njo huruma za Mungu ziliona. Pale njo huruma za vile ni mbona iko sasa kusoma vizuri. Biblia inasema namna gani kwa ile aya ya 14, na mimi nairudia kwa jina la Yesu. Kwa maana yeye anatujua umbo letu. Aruishi. Ile kutujua umbo letu haimaanishi kujua pua zetu, masikio yetu, physiology, morphology yetu, lakini kujua nini tunaweza na nini inatushinda. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Usiogope mama. Niambilie ule bwana kale ukitesa usiogope. Umuone. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kuogopa. Anajua umbo letu. Mimi nawaambia haiko kujua kama tunakuwa marefu au tunakuwa mafupi. Me anajua Samueli anakuwa capable kunini na anakuwa mdhaifu kunini. Anaweza ya wapi na anashindwa ya wapi. Na sasa unafikaka pale kwenye unashindwa, anakuhurumia. Haleluya. Ndio pale unakutanaga kuna vingine vyenye wewe pekee unajuaga. Hii moyo hii siwezi kuiweza. Mimi kuko siku mara ulijifelisi ukasema kama niliiweza yuko aliyekuhurumia ukaiweza. Yuko aliyekutumia intervention ya mbinguni ikakusaidia. Haleluya. Kwa sababu alielewa hapa anaweza kuweza. Mesa nafika hapa hawezi kuweza tena. Mimi nataka nitie mtu moya mwenye magumu mwenye kuomba. Hivi huko unaona Mungu hayaleta jibu kwa hii magumu, kwa hii shida, kwa hii ulizo, usiende mbali. Angali anaona kama unaweza. Siku ataona kama unatafanya nini? Unatashindwa, jua anajua umbo lako. Mahubiri yangu hamwezi nipatia hii amen pale. Juu siseme majaribu inyamaze leo. Majaribu yako inyamaze basi kwa jina la Yesu. Si unasikia? Sikia niwaambie hadithi. Mungu anajua umbo letu. Aishi bichimwira hasha na bichimwira ragasi. Mwa uongozi mwa hii kanisa, Mungu anajua kapasite zangu. Amen. Anajua wapi ndio anaweza niacha mimi peke na ninaje. Na anajua wapi anaweza kunipatia mkono. Amen. Ilikuwa sio nayo huko nasikia unanaje, huko najisafiri kwa msuko wewe peke au kwa wewe peke. Macho ya Mungu ingali inafanya nini? Qu'est-ce que je vais vous dire? Mkumbuke somo niliwaambia. Niliwaambia Roho Mtakatifu ndani yetu ni peace. Ile peace inafanya mbingu zifanye nini? Zitulokalize kila kwenye tunaweza pita. Zikiona kuko easy inakuya, zote zinajua kama tu mwenyiko na peace anakuwa surveiller na satellite. Si ndio? Akilala banaona dunia nzima inaona analala. Akiamuka banaona anaamuka. Maadui wakija alerte dunia yote nzima kama maadui wanaelekea kwenye Mwira hivi. Banapaswa ni surveiller kila kote kwenye niko.
Peace yetu ni Roho Mtakatifu. Na ule Roho anafanya kwamba mbingu sijue kila kwenye tuko na sielewe kila hatari yenye inafanya nini, yenye inakuja nyuma yetu. Ikiona ni hizi inaelewa mama Winie piga anaweza piga hivi na hizi inafanya nini. Na ikiona ni bombe yenye inakuja zinapaswa kuleta intervention. Mimi sitasema intervention rapide tu ndio kusema zitakimbia. Jua zo hayombe zikimbie ndio ziniokoe. Haleluya. Zinajua zo peke automatisme zinaitilizaka ndio zituokoe. Mtanishangaa niwaambie hivi. Hii sasa unaonaka mtu anataka anguka, anasema kwa jina la Yesu. Mnawazaka ile terme kwa jina la Yesu ndio inatuokoa. Ile ni alama tu ya kuonyesha kama Yesu wewe ndio msaada wangu. Mnipe masikio vizuri. Ile sasa tunaingiaga mhatari tunasema Yesu niokoe. Ile ina signifie mbingu kama wewe hautegemee dawa, hautegemee kitu ya mkiuno, hautegemee ya mshingo, hautegemee ya kuchanjwa, hautegemee lolote. Lakini Yesu Kristo ndio nani? Ndio msaada wako. Haiko vile tulitamka ndio inakoyaka. Tu ingekuwa ndio msaada inakoyaka, inaomba sauti iende kwanza wapi? Sasa inafika mbingu na mpaka bakukutane kwenye huko. Na tunakuwa na peace. Mtu mmoja aseme amina. Ambia ni pembeni, usikubali Roho Mtakatifu aondoke maisha yako. Ule Roho Mtakatifu ni peace. Ndiyo inafanyaga hata tuwe mpilie. Hata tutengenezee pilie. Tu mnajua maadui yetu. Nikienda mbali sitaona sana. Ningali na moya tu dakika sawa 3. Mnajua maadui yetu habajuaje huruma za Mungu kwetu zinakuwa zapata gani? Benye banatutengenezea furu ya magonjwa ya kututumia, habajuaje huruma za Mungu kwetu zinakuwa zapata. Nilidelivre batoto moya mkanisa niliongoza zamani, walikuwa wachanga. Ni mabinti wa jamaa yote. Nisiwaseme labda wamebadilika, nisichafue ushuhuda wao wakose kuolewa. Nikaikala nao nikawazungumza, kwa nini mnaweza sikia moyo ya kutoa mama yenu? Kwa nini mnaweza kujisikia mpane mama yenu hapa? Mabinti hawa wane wenye ule mama aliwazaa tumboni, ni wao wanapana. Sasa niliwauliza mabinti, kwa nini madami anawaona walikuwa pembeni akaona mara, wakaniambia pastor, saba na tubebaka kuzimu kwa shetani. Kitu ya kwanza yenye bana shaka ni huruma. Ni siri waliniambia. Kitu ya kwanza yenye machumbe ya shetani banatoshaka msisi. Sasa banatuentraîner mu habari za kuua watu, za kuwasacrifier. Banatutosha mo roho ya huruma, banatuweka mo roho ya nyama. Banatoshaka mo hii moyo ya mtu ya kuhurumia, banatupatia moyo ya simba ya kurarua. Ase ndio maana unakutanaga hata mama akiwa mchawi anapanaga. Sasa unaanza sikia sasa umo ulikatala. Akiwa mchawi anapana hata mtoto malifanya nini? Juba limtosha mwile roho ya nini? Asifiwe Mungu Baba mwenye hakuna ndiye inaweza muondolea huruma zake. Hakuna. Hakuna anaweza kutuchongea kwa Mungu mpaka asituhurumie. Hayupo. Bakaniambia watu tunaonaga sawa miti. Ase watu wanaonaga sawa miti. Ase tunaweza kamata mpanga hivi na tunaweza mpiga mwayo. Jua macho yetu hatuonage watu kama watu. Tunaona sasa tunaona masungura, mabele, manyama. Ndio maana unasikiaga mtu alipanda baba yake na ndio alimsomeshaga, ndio alimzalaka, ndio alimuoea, anapanda mama mwewe ndefu mpo. Kamata barabara ndio unaihurumia, unaisirimula, pesa inasirimuka inakutoa. Kwa nini? Hakuna roho ya huruma. Mimi nawaambia, afadhali mwizi akuingilie mnyumba kuliko mchawi akuingilie mnyumba. Sababu mwe mwizi unaweza kuwa unamsukuma kwenye ataenda kwa masomo, unafungua ya kuingia mkate. Na faranga unaweza chimba hivi unazika kile pale ataziona. Hebu wachawi hamjambo. Wanafanya sambula. Bwana Yesu mmoja mchawa huko. Amen. Baba Mungu anajua umbo letu, anajua kwetu tunawezaga, anajua kwetu tunashindwaga. Hii haiko Kiswahili ya kukuambia uregee, lakini Kiswahili ya kukuambia hata Mungu, mimi naona ya kwamba nguvu zangu haziwezi, sitaogopa kwa sababu yuko aliye yangu, anayejua umbo langu, anajua siwezi weza, ataniwezesha, hataniweza. Haleluya! Maana unajua kwenye nguvu zangu zitaishia, zake zitafanya nini? Zitatumika badala yangu, atapigana nafasi yangu, atashinda nafsi yangu, na ule utukufu utamrudia tu ni yeye. Ya mwisho anasema hivi, macho yenu iko pale kwa ya 14. Macho pamoja. Madereza na mwana webako na Biblia ni wadogo. Mrudie tena na kukumbuka.
Ya kuwa siku mavumbi.
Safi, niangalie hapo. Ina maana kwa wakati Mungu anakuangalia kako hivi, anakutazamia amo jasiri ya ajabu, hodari ya ajabu. Anaona vitu vinaanza fanya nini? Vinaanza punguka sawa sawa na vile alikutazamia. Kuliko kuangamiza na kupunguka, anasema nilimtosha mavumbi. Ebitakanda vyakalengeza. Uchape makofi mseme amina. Mungu awabariki jioni ya leo. Huruma za Mungu ziwasindikize. Huruma za Baba ziwe pamoja na ninyi. Mwingiapo mtokapo, huruma za Baba zisiwapungukie. Ufupi wa ile unasema namna gani? Huruma za Mungu ni upendo wake wa ndani kwa wanadamu, upendo uliojaa rehema, upendo unaojaa subira na nia ya kutuokoa kuliko kutuharibu. Huruma hiyo haitegemei uzuri wa mwanadamu, bali wema wa Mungu mwenyewe. Mungu bariki. Amina. Simame tuombe Mungu. Mahitaji yetu ni mangapi? Mahitaji yetu ni ngapi? Ya kwanza, Mungu atupe ushindi dhidi ya siku mbaya zilizo mbele yetu. Hitaji yetu ya pili, chochote kilicholiwa na nzige na madumadu na parare. Ambia aliye pembeni, Mungu akupe ushindi dhidi ya siku zilizo mbele yetu. Mwambie simba wako wasaga meno atupa ushindi. Au jana, awalinde ninyi wadada, awaeputili uli mbele yetu. Mpige magoti tuombe. Baba Mungu uliye mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba ushindi dhidi ya siku mbaya zilizo mbele yetu. Ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Ee Mungu usiyeshindwa, unaona mipango mibaya iliyo mbele yetu, unaona hatari iliyo mbele yetu, unaona mabaya iliyo mbele yetu, unaona magumu iliyo mbele yetu. Twende kwa nani Bwana? Tuende nani kama haiko wewe? Nani tu ambaye anaweza kutuwezesha? Nani anaweza kutushindia mipango ya ubakaji, uporaji? Ee Mungu wetu, tunanyunyiza damu yako Yesu Kristo juu ya milango ya nyumba zetu, juu ya milango zetu, milango ya biro zetu, tunanyunyiza juu ya baba zetu, tunanyunyiza juu ya uzao wetu, tunanyunyiza juu ya baba na mama, juu ya ndugu zetu, ili yule wa kuharibu atakapokuja atutrepase, atambukie. Watoto wakienda shule, hata uharibifu ukija, Yesu Kristo, utisho wako tunawavika, nguvu zako tunawavika. Utulindie hawa Bwana, utulindie hawa Bwana, utulindie hawa Bwana, utulindie hawa Bwana.
Mipango mibaya iliyo mbele yetu, mipango ya uuaji, mipango ya ubakaji, mipango ya uporaji, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi tunaomba Bwana, ushindi wako, iwe usiku tushindie, iwe mchana utushindie, iwe magharibi ushindi, ushindi wako Bwana. Tunanyang'anya uwezo wa ukatili, ukatili wa wale maadui, roho zao za chuki, roho zao za wivu, roho zao za kisasi, roho za umwangaji wa damu, roho zisizojali, roho zenye hazina imanisme, tunazipondaponda, tunawanyang'anya uwezo, tunawanyang'anya nguvu, tunawanyang'anya mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Linda jamaa zetu, linda madhabahu, linda wachungaji, linda kiongozi wa nchi, linda nchi yetu Bwana, kinga nchi yetu Bwana, kinga wazazi wetu Bwana, mabinti wetu waepushe na ubakaji, watoto wetu wawaepushe na kushikwa kwa nguvu na kupelekwa kwa nguvu barabarani. Mungu, sura zao zitoweke, wasiwatambue, hata wakutane na mabinti zetu njiani, wasiwajue, wasiwatambue. Uwavike utisho, uwavike moto uwakao, uwavike moto ulao katika jina la Yesu. Moto ulao Bwana, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Hawa wote Bwana tunawaombea, hawa wote Bwana, neema yako, uzao wako, ushindi tunaomba katika jina la Yesu. Wakiwa ndugu walio safarini, hata wawe karibu na maadui Bwana, hawa wote katika provinsi zenye kuambiwa, uwachunge Bwana, hata wawe mahali ambapo ni Wakristo wetu waliosafiri, ndugu zetu walio mbali, wamekosa milango ya jamaa, wamekosa namna ya kufika karibu na jamaa. Ushindi wako, tuomba ulinzi wako, tuomba ukingo wako, hata mmoja wetu asipotee. Mauti tunaikemea katika jamaa zetu, vifo tunavikemea zetu, uaji tunaukemea katika jamaa zetu, uporaji tunaukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema hii tunaiomba, tunaiomba itendeke na itendeke, ifanyike na ifanyike, iwe na iwe Bwana. Sifa kwako maana umesikia, sifa kwako maana umeenda kutenda. Tukiomba unakuwa tayari kujibu, tukiomba unakuwa tayari kutenda, tukiomba unakuwa tayari kujibu. Tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako katika jina. Amen. Tusimame tuinue mikono yetu tuombe ya pili kwamba Baba turejeshe miaka yetu iliyoliwa nzige, miaka yetu iliyoliwa na madudu. Haleluya. Uiguse sawa utapewa nguvu yake Yesu Kristo, Yesu Kristo yeye jana leo utafuta Mwokozi, Mwokozi wetu. Inua mikono yako yote miwili.
Kwako Yesu.
Ni Mungu ndiye ameisema katika Yoeli sura 2 aya 25 kwamba atakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu, kila cha kwako kilicholiwa jioni ya leo kirejeshwe.
Haleluya, haleluya. 3 mpaka atarudisha basi ambayo Yesu ivae mwili ni neno Masia. Haleluya.
Mwaka wa marejesho, mwezi wa marejesho, mwezi wa kupokea yote iliyokupotea, amani iliyokupotea tunaomba Mungu airudishe leo.
Tunakuwa mbele za macho yako, tunakuwa mbele zako Baba. Haleluya. Rudisha Baba, urudishe kwa jina la Yesu Kristo.
Furaha iliyokupotea Baba airudishe leo.
Baba, irudishe, irudie Baba, irudie Baba, irudie Yesu, irudie, irudie Yesu, irudie, irudie kwa jina la Yesu, kwa Yesu, irudie Baba.
Mafanikio iliyokupotea Baba airudishe. Kazi iliyopotea Baba airudishe. Kibali iliyopotea Baba airudishe. Afya iliyokupotea afya yako irudi, afya yako irudi, afya yako irudi, afya yako irudi.
Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu. Irudie Baba, irudie Baba, tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Tunairudisha katika jina la Yesu, tunairudisha katika jina la Yesu. Mwaka wa marejesho Baba, mwaka wa marejesho, mwaka wa Mwaka wa
Yote yaliyoliwa na nzige, yote
Yote
yote iliyoliwa na nzige, iliyobebwa na maadui, uirudishe Bwana.
yaliyoliwa hakika Baba, tunaacha uturejeshe, urejeshe urejeshe masapana, urejeshe Baba, urejeshe Yesu Kristo, urejeshe, urejeshe Baba, kuone Baba, kuone kaka na dada, kuone, washuhudie matendo yako makubwa, ututazame kwa macho ya rehema, ututazame Baba.
Miwili tunatenda kwako, uturejeshee Bwana, uturejeshee Bwana, uturejeshee Bwana, uturejeshee Bwana, uturejeshee Bwana. Yote iliyoliwa, miaka yetu iliyoliwa, yenye maadui wameikalia, waiachilie, waiachilie yetu, waiachilie makao, waachilie madhabahu yetu, waiachilie vipawa vyetu, waachilie vyote vilivyopotea, virejeshwe katika jina la Yesu, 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 virejeshwe katika jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Baba, urejeshe, urejeshe masapana yote yaliyonyang'anywa, yote yaliyoliwa na nzige, yote yaliyoliwa na mtu, yote yaliyoporwa, yote masapana. Baba, tuna haja urudishe, urejeshe Baba, uturejeshee Baba, uturejeshee masapana kwa jina la Yesu Kristo.
Turejeshee Bwana, turejeshee Bwana, turejeshee Bwana, turejeshee Bwana.
Yote ya madhabahu ya yote iliyonyang'anywa urejeshe kwa jina la Yesu.
Miaka yetu iliyoliwa na nzige, miaka yetu iliyoliwa na nzige, miaka yetu iliyoliwa
Yote ya madhabahu, yote ya madhabahu, yote ya kanisa la msichana, urejeshe Baba, rudisha.
ndege huyu Baba alipoteza, uirudishe.
Haleluya, rudisha madhabahu kwa Yesu.
Kazi imepotea, mwaka wa kazi uirudishe, baraka zimeenda uzirudishe, mafanikio uyarejeshe, ulinzi urejeshe, furaha urejeshe, amani urejeshe, yote iliyopotea katika jamaa zetu, yote iliyoharibika katika jamaa zetu, yote iliyoibeba, yote shetani aliyoikalia, uturejeshe, uturejeshee, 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 uturejeshee Bwana, uturejeshee,
Baba, utuonee huruma kama vile ulivyoonea mjane huyu, kama ulivyoonea huyu mjane wa Naini. Sifa kwako Yesu, maana utarudisha, maana utagusa, maana utatenda, maana utajibu, maana utatimiza. Sifa kwako Yesu, utimize kwa baba, utimize kwa vijana tunaoonekana, utimize kwa hao walio hapa, utimize hata kwangu pia, utimize kwa madhabahu. Sifa kwako Yesu.
uvifufue tena karama zimezimia, uzifufue tena, ndoto zilizopotea uzirudishe tena, furaha ya ndoa, furaha ya ndoa uirejeshe, rejesha amani, rejesha
Haleluya. Fufua kazi yako tena Baba, fufua kazi ndani ya miaka, katikati ya miaka ufufue kazi. Sifa kwako Yesu, urejeshe vyote vyote